Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyebarikiwa kuwa na mikono, Bwana Yesu asifiwe. Asante, Bwana wabariki sana. Jina langu kama nilivyotambulishwa limefanana na mchungaji mmoja na msanii mmoja, ambalo mara zote limekuwa kila linaposikika linaonekana kwamba je, ni yule Masanja yule? Hapana, yeye alichukua jina ambalo sio lake na akalihaurisha, akalipeleka kuwa jina lake, na akaongeza na kitenzi kingine, sijui kibwagizo kingine, akasema mkandamizaji. Sio mimi, hilo ni langu, na tulishamalizana naye, tulifuatiliana mpaka tukaulizana, umelipata wapi hili ndugu yangu? Sababu wewe tunakufahamu ni Emmanuel Mgaya, sasa ila Masanja umelikopa wapi? Lakini namshukuru Mungu, limeenea hilo jina kila mahali, lilitambulishwa na huyu ndugu. Nimetambulishwa kwamba nimekuwa katibu wa AICT Diocese ya Pwani, ambayo nimefanya kazi na askofu wangu ambaye amekwisha kustafu mwaka mmoja uliopita. Alikuwa ni Askofu Charles Salala ambaye mmekuwa pamoja naye hapa kwa kipindi. Nami nimehitimisha safari hiyo ya kuwepo ofisini pale tarehe 30 ya mwezi wa 6, baada ya kanisa langu kupewa ama kuombwa jina hili liingie katika shirika hili la African Evangelistic Enterprise lenye makao yake hapa Kinondoni karibu na mahakama ya wilaya, ambalo linafanya kazi kwa ajili ya kupeleka injili katika majiji na huduma mbalimbali ambazo Mungu ameliweka kuweza kufikisha ujumbe. Ni team leader wa shirika hilo kwa uwakilishi wa Tanzania, lakini pia ninachunga sasa katika kanisa la AICT Mbezi Beach ambako ninaweza kupatikana mara kwa mara katika nyakati za siku za weekend na Jumapili. Ninamshukuru Mungu kwa wito ambao Mungu alionipatia. Nilipata neema ya kuanzisha taasisi mbili. Taasisi mojawapo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwahudumia watoto waishio katika mazingira magumu inayoitwa Hope Ministries Tanzania, na ofisi zetu za usajili wa vituo hivi iliwezesha kusajili mwaka 2020 chini ya ustawi wa jamii. Na sisi tunalea watoto kwa kiwango ambacho tulipatiwa kiasi cha watoto 20 wanaweza kuwepo pale katika kituo chetu, isipokuwa kwa sasa wako 15. Namshukuru Mungu, huduma hii ilianza baada ya kumwona mtoto mmoja alikuwepo hapa mitaani mwaka wa 2000 wakati nafanya uinjilishaji katika nyumba maeneo ya mitaa, na kulikuwepo jumba bovu pale mahali pale ambapo sasa hivi kunauzwa madini, soko la madini lilikuwa likiitwa jumba bovu. Lakini mimi nikiwa pale baharini, mtoto mdogo akalilia wakati tunatoka na mke wangu tunarudi nyumbani, akasema nataka niende na wewe. Basi tukamsikiliza, akasema nimekuwepo hapa, nimeteseka, ninalawitiwa na kaka zangu hapa wakubwa, ninaomba unipeleke nikakae kwenye korido za nyumba zako. Ilikuwa ngumu sana kupokea kwa sababu watoto wetu watatu tulikuwa hatujawajulisha, tukamwacha tena mitaani kwa siku kadhaa. Baadaye tulipokubaliana na watoto wetu tukamleta kijana huyo, ndio akawa tunda letu la kwanza na hatimaye kujenga mzigo mkubwa wa kuweza kuwafikia watoto zaidi. Na taasisi ya pili inajishughulisha na ushauri wa kichungaji pamoja na saikolojia. Ilinipa nafasi ya kupata masomo ya ng'ambo kwa shahada ya uzamili katika ushauri wa kichungaji pamoja na saikolojia. Lengo pia hawa watoto kupata nafasi ya kuwafahamu zaidi, lakini kumbe imetupa nafasi pia kwa watu wakubwa na watu wazima, imetusaidia sana, na hasa nyakati hizi ambalo kila siku, kila mwaka Shirika la Afya Duniani linatangaza tatizo kubwa la afya ya akili ambalo imekuwa ni changamoto kubwa. Na mwaka jana walitangaza kwamba watu walipo watano, mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Sasa mwaka huu tutasikiliza itakuwaje tena mwezi wa 10 tarehe 10, kama tu watapungua zaidi au itakuwa watu wawili, mmoja ana changamoto ya afya ya akili, maana yake kwamba mume na mke mmoja atakuwa na changamoto ya afya ya akili. Tutasikiliza itakavyokuwa. Kwa hivyo imetupa nafasi nzuri ya kuweza kushirikishana na watu mbalimbali juu ya changamoto zinazowakumba watu. Na iwapo watano hao ukapatikana mume na mke wote mna afya ya akili, ipo shughuli. Lakini Mungu anatusaidia kushirikishana mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ndizo huduma zetu ambazo Bwana ametubariki kuzihudumia, lakini nashukuru kwa uongozi wa baba mchungaji pamoja na uongozi nipa nafasi ya kuwepo mahali hapa kutumika siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Somo ambalo tunakwenda kujifunza katika juma hili ni Mungu ni mwingi wa rehema, wa huruma na haki. Ukisoma katika kitabu tulichosoma cha Kutoka ule mlango wa 15, hii ilikuwa ni wakati wana wa Israeli wameianza safari ya Kanaani, nchi inayotiririka maziwa na asali. Lakini changamoto za hapa njiani zilionyesha safari hiyo hailingani na lile nchi inavyotajwa, kutokana na changamoto ambazo walizoanza kukutana nazo ndugu zetu mapema. Kabla ya kuvuka bahari ya Shamu, waliliona jeshi kubwa la Farao linakuja nyuma yao, wakamnungunikia Musa. Na Bwana alipomlilia Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, wasonge mbele, wasikate tamaa, kwa kuwa mbele yao kulikuwa na bahari. Bwana akaifungua bahari kwa upepo mkali, akaweka kila pande mbili kingo za maji, na watu hao wakapita safarini kwa muujiza huo ambao Bwana aliwapatia. Walipovuka, sura ya 15, Miriam dada yake Musa pamoja na Haruni akatunga wimbo wa ushindi ambao unaouona katika mstari wa kwanza, anaosema ya kwamba ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Na mbinguni tutakapofika tumeambiwa kwamba hatutakuwa na watunzi wa nyimbo. Wanakwaya mnakomea hapa, jitahidini kutunga haraka, malizane na hapa, tumalizane na nyinyi hapa. Kule tutakapofika tutaimba wimbo ule wa Musa na wa mwanakondoo. Bwana asifiwe sana. Sasa yawezekana wimbo wa Musa ndio utakuwa ni huu, kwamba Bwana ameshinda vita. Haleluya. Sasa baada ya kuimba ule wimbo watu wanashangilia. Unajua katika kushangilia huwa kunaambatana pengine na mapochopocho na nini na nini, yawezekana kulikuwa na vitu hivyo. Wakaianza safari. Safari ikawachukua siku 3, na wakafika katika eneo ambalo linaitwa Mara. Na Mara tafasiri ya Biblia hapa ni uchungu au machungu. Walipofika pale wakashindwa kuyanywa maji, wakasahau walichomwambia Bwana kwamba amewashindia vita. Na kwa jinsi hiyo hata ile Zaburi inabeba mistari hii. Inasema Bwana alipowapasulia bahari, Bwana alipowapitisha, Bwana alipowalisha, Bwana alipowavusha, alipowatunza. Na mstari wa 26 wa kitabu hiki cha Kutoka unasema ya kwamba na Bwana hataruhusu magonjwa yaje kwao, lakini midomo yao ikageuka kuwa matusi kwa Bwana. Sasa ndipo hapo tunapoziona huruma za Mungu pamoja na haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwingi wa haki, wa huruma pamoja na haki. Tunapoangalia katika mistari hii ambayo inabeba somo letu, inatuonyesha jinsi gani changamoto iliyopatikana mahali pale ilikuwa ya maji. Tunasema maji ni uhai, si ndivyo ndugu zangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa siku 3 watu wanatembea wakiwa na kiu jangwani. Sasa kuna jangwa dogo hapa Huko Arusha kuna sehemu ambapo kuna jangwa dogo ambalo huwa linasafiri, kila upepo unapopiga unatengeneza kichuguu cha mchanga. Unaelekea unasomba mchanga, unaelekea unasomba mchanga, ukifika tena mwisho kunaanza kichuguu kingine. Wanasema mahali pale, mimi sijafika pale, lakini wanasema ukiingia kwenye hilo jangwa dogo, kiu inakukamata mara moja, usipojihadhari unaweza kupoteza maisha yako. Jangwa. Sasa wanasafiri kwa siku tatu, maji yanagoma kunywewa. Maji haya ambayo tunayosema ni uhai, leo yanaleta tatizo kwao. Ilikuwa changamoto. Wakamnung'unikia Musa, wakasema, ulikosa nini? Tulikosa nini kule Misri? Pamoja na kwamba tulipata mateso, tulibeba mizigo mizito, lakini tulikuwa tunakula. Na ndio maana hata walisema tuliketi tukiyazunguka masufuria ya chakula kula Misri. Wanakumbuka, kwa nini kutuleta jangwani kutuua? Haya mwanadamu anayo katika maisha yake siku kwa siku. Anapokuwa na siku za furaha anasahau mambo yote, lakini akiingia kwenye changamoto anaanza kukumbuka, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa hiyo maisha ya Mwisraeli, Myahudi huyu alipokuwa jangwani ni sawa na maisha yetu siku ya leo. Nizungumzie maji. Maji ni uhai. Kiongozi wetu wa taifa, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitaja maadui watatu ambao wanalisumbua taifa hili. Alisema jambo la kwanza, ujinga. Ilikuwa ujinga. La pili, umaskini. La tatu, maradhi. Nizungumzie maji na maradhi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wenzetu wamekutana na changamoto ya maji katika maisha yetu. Mambo haya yanakumba maisha yetu, yanaleta shida. Taifa letu lina jitihada za kuboresha miundombinu, ya kuboresha maeneo mbalimbali ambayo katika falsafa inayoonyesha kumtua mwanamke maji ndoo. Maana yake kwamba upatikanaji wa maji safi na salama uwepo katika eneo husika. Bwana asifiwe sana. Haya ndiyo mambo ambayo yanayohitajika. Wenzetu wamesafiri siku tatu hawana maji. Na Bwana mwenyewe ukisoma katika mistari mingine anasema kumbe maji walikuwa nayo kwa sababu walikuwa wakisafiri na mwamba ambao ndio Yesu. Kila wakati Musa alipoambiwa apige mwamba au auambie mwamba utoe maji, ulipatikana maji. Bwana asifiwe. Lakini wakati huu hawajui nini cha kufanya, siku tatu halafu wanakutana na maji machungu. Ndugu zangu, ukisoma katika Wafalme sura ya 3, Wafalme ya kwanza, ile mlango wa pili na kifungu kile cha 19 na 22, jamii ya kijiji kile walimfuata Nabii Elisha, wakamwambia katika chemichemi hii kuna maji yanayosababisha magonjwa yenye mapooza, na kila kinapoingia mwilini watu wanazaa mapooza. Maji, vitu ambavyo pamoja na jitihada za kuleta maji karibu na mwananchi, kuna baadhi ya maeneo mengine bado hayana huduma hizo. Na sisi tunahusika, si kwa sababu tuko hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu zetu wako vijijini kule, wakati mwingine wanayakosa maji safi na salama, wanatumia maji ambayo sio salama. Lakini kwa wenzetu anapoyatumia hayo maji, yeye anabaki salama. Lakini wewe ukifika huko kijijini, unaingia na shehena ya maji ya uhai, unaingia na shehena ya maji ya Kilimanjaro, ili utakapofika kule unywe na kutoka ukiwa salama. Lakini wenzako maji haya wanayoyatumia, kwa sababu ya huruma za Bwana wanaendelea kubaki salama kama wewe unayetumia maji ya uhai. Sijui kama unalielewa hilo. Sijui kama unanipata hilo. Nikiwa katika chuo cha theolojia kule Mwanza Ziwani, nilipenda sana kuwa na tabia ya kwenda pale ziwani kuangalia samaki pale, kama wametolewa unawapeleka kwenye familia yako, mnakula samaki wabichi kabisa, bado wanatikisa tikiza viwiliwili vyao.
Lakini unakutana na mtu wa ziwani, anakwenda yeye kazi yake tu ni kupekua magugu, si ndivyo? Anafanya tu hivi, magugu yanafanya nini? Yanampa nafasi, alafu anafanya nini? Halafu wewe unaweza ukaona kinyaa, ukasema mtu huyu vipi? Naomba nikuambie, kwa neema ya Bwana na huruma za Bwana ndiyo maana hatuangamii. Maana Bwana anawatunza watu wake kutegemea na mazingira na majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kwako unapoona ni tatizo, mahali pale Mungu anaonyesha nguvu na uzima katika maisha yetu. Hawa watu walisafiri katika mazingira magumu sana, na huko jangwani walipambana na vitu kama hivi, lakini Bwana aliwaokoa kwa sababu ya wingi wa huruma zake. Hakujali, hakusikiliza manunguniko yao, lakini alichokiona ni kutatua tatizo lililokuwepo mahali pale kwa nyakati zile. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, hawa wana wa Israeli hawakukomea tu changamoto ya afya ya maji, lakini pia waliposafiri Bwana alileta chakula kimoja kinachoitwa mana, ikashuka, wakaanza kula. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakasema chakula hiki ni dhaifu. Na nielewa ndugu yangu, wana wa Israeli wakasema chakula hiki tunachokula ni nini? Ni dhaifu, na Bwana ameshusha kutoka juu. Wakasema ni dhaifu. Akawasikiliza, akawasikiliza kupitia Musa, akasema nitawaletea chakula mnachotaka. Bwana akavumisha upepo mkali. Alipovumisha upepo mkali, ukiangalia kwenye kitabu cha itakuwa ni kitabu cha Hesabu. Akavumisha upepo mkali. Alipovumisha upepo mkali akawaletea kware. Wakasema fine, maisha sasa yatakwenda, tutakula na kushiba. Haikuwa walivyotazamia. Walichoanza kukila hawakutegemea kwamba afya zao zitajengwa. Maana walipoanza kula, ndani yake ya hao kware ilikuwemo sumu. Wakaanza kuvimba vichwa. Bwana amewaletea upepo mkali, amewapeperusha pale, sijui kutoka kwenye nyika gani, wakaja wakatua katika matuo karibu na nini? Na matuo ama kambi ya wana wa Israeli. Wakaokota, wakaanza kumlilia Bwana. Lakini Bwana wakati ambapo waanza kumlilia, akaleta pia nyoka wenye sumu, wakaanza kuwararua. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameleta, ameruhusu ili watu hawa wapate kujifunza kumtegemea yeye. Na hapo ndipo tunaona nyoka wa shaba alipoandaliwa, akatundikwa, akasema kila mtazamaye nyoka wa shaba, wakati nyoka wa sumu wameuma miguuni kwake, huyo ndiye atakayepata usalama katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Hizi ndizo huruma za Mungu, kwamba hatuangamii pamoja na kwamba tunamkwaza Mungu kwa namna moja ama nyingine kupitia vinywa vyetu. Mungu ni mwingi wa rehema katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Chakula nacho ni changamoto katika maisha yetu pia. Kinaweza kikasababisha magonjwa. Sasa hivi tuna magonjwa ya tabia, na mara nyingi magonjwa ya tabia vyakula vingi ndivyo vinavyohusika, si ndio ndugu zangu? Tuna makundi matatu ya vyakula. Ya kwanza, kutia nguvu, wanga wanga huko mwingi. Ya pili, kulinda mwili, ndio. Halafu tatu, kujenga, kutia joto, vyovyote vile. Makundi mangapi? Swali liko hivi ndugu zangu, hivi vyakula tunavila kwa wakati wote? Tunatumia wakati wote? Unaweza ukafanikiwa wewe, lakini tunao watu ndugu zetu wako kule, wako kijijini kule, akianza na wanga anamalizia wanga, si ndivyo? Tuko pamoja? Na siku inafanya nini? Si ndio? Lakini unaukuta mwili wake Una nguvu, halafu unamkuta huyu ambaye anatimiza mahitaji yake yote, ukilinganisha nguvu ya huyu anayetumia fungu moja tu kwa sababu ndio uwezo wake wa kupata, unashangaa. Ni huruma za Bwana kwa sababu hatuangamii hata katika vyakula hivi. Lakini pamoja na kuwa navyo mezani, je, tunatumia kwa misingi inayopasa? Hilo ni swali. Unavyo vyote pale, vya kutia nguvu, vya joto, vya kila namna. Matunda yapo ya kutosha. Tunatumiaje hapo mezani? Ni namna gani matunda unavyoweza kuyatumia kwa interval ya chakula kingine? Ni namna gani maji unavyoweza kuyatumia kwa interval ya chakula kingine? Maana vyote viko mahali pale. Una chakula cha joto na tena kina moto kweli kweli, kimetoka kwenye chombo kinachotunda joto, lakini pembeni kwako una maji ya baridi yaliyotoka kwenye jokofu. Sio kama unanielewa? Bwana asifiwe. Lakini una chakula kingine kiko mahali pale. Wengine wanadai hawezi kula chakula akatumbukiza tumboni bila ya nini? Ya maji. Si ndivyo? Sasa wataalamu nyinyi ndio mnaotufundisha. Mnatuambia ukinywa maji subiri dakika ngapi? 10 na kuendelea. Si mko mahali hapo? Uhalisia ni tonge na maji. Ukila matunda subiri muda gani ili upate chakula kingine? Nusu saa. Uhalisia maji, tonge, tunda. Ndivyo ilivyo. Sasa ni namna gani sasa vitu hivi ambavyo umetumia kikiwa na joto kali, chakula cha joto, maji ya baridi na tunda, mfumo wake unaendaje pale ndani? Kwenye digestion system inaendaje? Si ni kukurukakara? Mara pandisha joto, mara shusha joto, mara pandisha joto, mara shusha joto, nini na nini. Afya ni mgogoro, pamoja na kwamba ni balanced food. Haya yanahitaji neema ya nani? Ya Mungu. Kinaweza kuwa kitu kizuri lakini kina matatizo ukikitumia isivyo. Watu hawa walitumia vyakula hivyo kikawapa matatizo. Ni huruma za Bwana kwamba pamoja na kwamba tunachanganya changanya hivyo mara hivi mara hivi mara hivi, lakini Bwana anatutunza, hatuangamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesafiri na watoto wako ukiwa pale kwenye gari, watoto wako wamekaa pale nje, lakini kila wakati wanakutana na masanduku ya nini? Pale kwenye madirisha ya rambaramba, si ndivyo? Mami, dadi, shusha kioo. Mtoto anachukua huku na mwingine anachukua huku. Anafika nyumbani ameshiba sukari kwa kiwango kikubwa. Sijui kama unanipata vizuri ndugu yangu. Zimetangazwa ndoa hapa. Tunakwenda kwenye ndoa, tunakwenda kwenye reception. Tumejiandaaje kwa chakula cha saa 6:30 usiku? Tumejiandaaje? Buffet hiyo utakayokutana nayo yenye mpangilio wa vitu 10, kwa sababu ya namna vile ambavyo imeandaliwa, unataka kwenye kila kiti lazima ukokote. Mezani umeachiwa chupa 5 za soda, zote umezikomba. Halafu mahali pale unachukua mpaka unapofika karibu na mwisho, vingine vipapatio vinaanza kuanguka. Halafu nakwenda kulala saa 8 za usiku. Kwa nini usiote shetani anakufuatilia na kukufukuza? Kwa nini? Kwa nini usiote sasa ninakwenda kukamatwa na kuminywa? Kwa sababu tu digestion system imefanya nini? Imecollapse. Hey, chakula ni kizuri, Lakini kwa huruma za Bwana pamoja na kushiba huko, ndio maana huangamii. Bwana asifiwe sana. Magonjwa ya kutisha ya hali ya hewa yamo. Hawa Kwale waliletwa na upepo. Lakini leo upepo unabeba vitu gani? Ajenda ya mazingira ni ajenda ya dunia. Anga linavyochafuliwa, hali ya hewa, unavuta kila siku, unavuta hewa chafu kila siku. Mimi nimejifunza hata ninapopita katika barabara yangu, mimi ninatokea maeneo ya Mkuranga, karibu na Mkuranga kule. Wakati wote nilikuwa ninayaona yale majengo ya benki kuu pale, lakini leo siwezi kuyaona nikiwa pale, hata pale JKT siwezi kuyaona. Unajiuliza kuna nini? Kumbe uchafu, vumbi, anga limetapakaa. Na wewe unatembea, unavuta, halafu unasema ya kwamba uko vizuri, umejitunza. Nataka nikwambie ndugu yangu, labda utafute jokofu lako la kukutembeza mjini linalozuia uchafu huu usikupate. Lakini kwa sababu unavuta uchafu huo na Mungu anakunusuru, ni rehema za Bwana kwa sababu huangamii. Ni rehema za Bwana kwamba hata tunapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, magonjwa ya kutisha, hatuangamii. Ni kwa neema ya Bwana. Wapo watu wamevuka, hata waliopata magonjwa haya tunayoyakumbuka sasa hivi. Usifikiri kwamba we uliyechoma ile chanjo ya kwanza, ile ya mara moja, once for all. Haipo hivyo. Ipo booster nyingine. Ukitaka kuondoka ongeza booster. Tunaelewana? After a while booster. Sasa mwili nao huu ukianza kukorofisha kwa vitu mbalimbali, ni kama tu ufugaji wa kuku wetu hawa, si ndivyo? Yaani ili umpate kuku apate kustahimili na kumuingiza sokoni, chanjo zake ni nyingi sana, si ndio?